Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo na yale ambayo yanayoelekea kujiri siku hii ya leo. Ikiwa leo ni Januari 17 ya mwaka 2024, Taifa Stars wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wao wa kwanza dhidi ya Morocco, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 2 kamili za usiku. Huko Ivory Coast kumekuwa na mambo mbalimbali yanayoweza kujiri huko na huku Kibu Denis Prosper pamoja na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Azam FC wana lambalamba imekuwa gumzo kubwa kwelikweli, kuonekana kama vile kushobokewa na kushangiliwa kwa wingi zaidi, huku Kibu Denis pamoja na Feisal Salum Toto imekuwa ni kivutio kikubwa sana, kwani kila Watanzania wanaoenda kuko nchini Ivory Coast na wale ambao wanaoishi huko Ivory Coast ni kama vile wamewaona wasanii wa Bongo Movie ama Bongo Flava. Kibu Denis Prosper amekuwa ni maarufu kweli kweli tangu pale alipowasili nchini Ivory Coast. Watanzania na wale ambao wasiokuwa Watanzania waishiao huko Ivory Coast kwenda kumshangilia kwelikweli Kibu Denis pamoja na Feisal Salum Toto. Kutokana na ubora wao katika viwanja vya mpira, huenda ikawa hilo ikawa sababu kubwa sana ya kushangiliwa na kusimuliwa mara kwa mara, huku ubora wao ukielekea kuwa juu zaidi. Kikosi cha Taifa Stars kitaingia dimbani hii leo kwenda kucheza mchezo wake wa kwanza michuano ya AFCON 2024, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuanza majira ya saa 2 kamili za usiku. Kibu Denis pamoja na Feisal Salum, wote hao ni Watanzania ambao wanaiwakilisha taifa la Tanzania, wote wakicheza ligi moja ya Tanzania bara, mmoja akicheza Wekundu wa Msimbazi Simba na mwingine akicheza Azam FC. Kibu Denis Prosper imekuwa ni mara kwa mara tangu pale alipoenda kule nchini Morocco, ni kama vile kumekuwa na sintofahamu. Baadhi ya wakazi waishiao Morocco walikuwa wanamshobokea na kumshangilia na huku kumshangaa na kumsifia kwa ubora aliyokuwa nao. Hii ni mara nyingine Kibu Denis Prosper ni kama vile inajirudia alipowasili tu Ivory Coast, na leo alipowasili katika kiwanja cha mazoezi asubuhi ya hii leo, ni kama vile watu wakimshangilia na huku wengine wakimshangaa kutokana na ubora, kutokana na umaridadi, kutokana na nguvu kazi anayoionyesha, kutokana na ukomavu wake anaoonyesha. Hilo huenda ikawa sababu kubwa pekee inayofikiwa na kutazamwa kwa Kibu Denis Prosper. Unaweza ukajiuliza kwa nguvu na ubora waliokuwa nao kasi akiwa uwanjani, ama usugu aliokuwa nao katika viwanja vya mechi ama mazoezi. Je, kwa Feisal Salum Toto mbona ni kama vile nalo linajirudia? Kwa upande wa Feisal Salum Toto, wengi wanamtazama kutokana na ubora, kutokana na uhodari wake wa kucheza mpira, kutokana na umahiri wake anaouonesha katika viwanja vya mazoezi. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche amefurahishwa sana kwa ubora wa wachezaji hao wawili, wachezaji ambao wanaweza kipiga katika vilabu vya hapa nchini Tanzania, Azam FC ikimwakilisha Feisal Salum Toto na Wekundu wa Msimbazi Simba Kibu Denis Prosper. Kocha Adel Amrouche ameweza kufurahishwa na uhodari wanaoonyesha katika viwanja vya mazoezi pale ambapo atakapoweza kuweka mazoezi magumu kweli kweli. Lakini kwa wachezaji hao imeonekana kufaulu na kuwa imara na kuwa hodari na mstari wa mbele kufanya vizuri zaidi ya wachezaji wengine, huku akitoa sifa kwa Kibu Denis kutokana na ubora na uhodari wake wa kasi, nguvu na kujituma katika uwanja wa mazoezi hata uwanja wa mashindano mechi. Kocha Adel Amrouche amewaambia Watanzania waishiao huku Ivory Coast waje kwa wingi kweli kweli katika kiwanja ambacho hii leo Taifa Stars kitaingia dimbani kwenda kutupa karata yake ya kwanza michuano ya AFCON 2023. Kocha Adel Amrouche ameondoa hofu kwa Watanzania wote waishiao Ivory Coast, nje ya Ivory Coast, hususan katika taifa la Tanzania, kwani amesema kwamba leo ushindi utakuwepo 100%. Tunaofahamu taifa la Morocco tulicheza nao mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la dunia 2026. Hilo kwetu sio geni, tumeshaujua udhaifu wao na tumeshaujua ubora waliokuwa nao. Safu yangu ya ulinzi pamoja na safu ya viungo wakabaji, washambuliaji wote wako tayari kwenda kupambana na taifa hilo la Morocco, hali ya kuwa tunafahamu na tunawaheshimu ubora waliokuwa nao, lakini hilo isiwe sababu ya sisi kuingia kinyonge katika mchezo huo. Tunafahamu wana wachezaji wengi wa kimataifa wanaozicheza vilabu vikubwa barani Ulaya, lakini hilo pia lisiwe sababu ya sisi kuwa doro ama kuwa zororo ama kuwa dhaifu kwa upande wao. Hata sisi kwetu kwa wachezaji wetu wapo wanaocheza vilabu mbalimbali nje ya taifa la Tanzania, wengine wapo Ulaya, wengine wapo Afrika, lakini wengine wanalipwa fedha nyingi kutokana na ubora waliokuwa nao na kuzitumikia klabu zao huko nje ya taifa la Tanzania. Kocha mkuu wa Taifa Stars Adel Amrouche amewaomba Watanzania waswali kwa pamoja, waombe dua kwa pamoja, hali ya kuwa leo ushindi upo kama kawaida. Gumzo kubwa likitawala katika viunga vya Ivory Coast, wengi wakishangilia nderemo na vifijo, huku wakiimba jina moja la Tanzania. Watanzania ambao wanaoishi katika viunga hivi vya Ivory Coast wapo na matumaini mazito, wapo na matarajio yaliyokuwa kifani. Wao wanajua kwamba ushindi wa hii leo upo kama kawaida. Watanzania wakiendelea kuwashangilia nyota wao wa Taifa Stars ambao hawajawahi kupata nafasi ya kwenda kuwatazama ama kuwaona katika mataifa mengine. Leo imekuwa ni kama faraja kwa upande wao kuja kuwatazama, kuja kuwaona na huku wengine wakishangiliwa. Kwa upande wa Kibu Denis pamoja na Faisal Salum Toto, hilo limekuwa kwao kama jambo la kawaida. Wanashangiliwa kwa pamoja, wanaimbiwa nyimbo kwa wingi zaidi, huku jina la taifa Tanzania likisikika, huku likisemwa naipenda Tanzania. Watanzania hii leo macho na masikio, dua na maombi mazito kweli kweli yataelekea katika viwanja ama kiwanja kimoja ambacho kiwanja hiko utaenda kuchezwa mchezo wa kombe la AFCON 2023 kati ya Morocco na timu ya Tanzania Taifa Stars majira ya saa 2 kamili za usiku. Hii ni Ink Media, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, kote tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Hii ni sports update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com.